Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam Abbas Mtemvu amekabidhi bendera ya chama hicho na nyenzo nyingine likiwemo bango linaloelezea kazi iliyofanywa na Rais Samia kwa miaka 2 kwa vijana makada wa CCM ambao wameanza matembezi kwa miguu kuelekea mkoani Mtwara kwa ajili ya uzinduzi wa Mwenge, lakini pia kutangaza kazi inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Hamisi Suleiman ana maelezo kamili.
Akizungumza muda mfupi baada ya kukabidhi vifaa hivyo kwa vijana hao makada wa CCM, Bwana Mtemvu amewapongeza vijana hao kwa moyo wa kizalendo wa kujitolea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na kueleza miradi inayofanywa katika kipindi chake cha uongozi cha miaka 2.
Ni vijana ambao walishawahi kutembea Dar es Salaam mpaka Bukoba. Kwa hiyo tunawaamini, hatuna hofu nao, na ni vijana makada makada kweli kweli wa Chama cha Mapinduzi. Dhamira ni kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio dhumuni la leo la kuwakabidhi vifaa.
Sisi kwa niaba ya mkoa ukiongozwa na Mtemvu tunawaombea kila la heri. Mwenyezi Mungu awasimamie waende salama, na dhumuni la kwenda kutangaza serikali ya awamu ya sita imefanya nini. Na mama yetu kipenzi kabisa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mengi kwenye utekelezaji. Kwa hiyo sasa vijana wameamua nao wakaseme.
Kiongozi wa matembezi hayo Abiudi Maugo amesema matembezi hayo yatahusisha wilaya zote zenye miradi inayotekelezwa na ile inayoendelea kutekelezwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tunaenda kusema, tutakagua, tutapita kila wilaya, tutapita halmashauri zote 184 ngapi na nne, tutapita, mtaona wote, mtakuwa mashuhuda na mtatembea na bendera ya mpeperuka. Hakuna sehemu tutafanya ujanja ujanja kama ilivyokuwa Bukoba. Kila sehemu tunapita kwenye barabara, kama kuna mwenyekiti atatusainia, kama kuna mjumbe ambaye yuko barabarani atatusainia. Tunachotaka ni kwenda kufanya au kujitoa, kwa sababu sisi kama vijana, Mheshimiwa Rais pia katuamini.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.